Anajiona yuko sawa baada ya maombi, nyosha mkono. Ulikuja ni dhaifu, utendakazi, uliza mtu ulikuwa unamuona anafunguliwa. Sifugi mimi watoto ambao hawajitambui, nafuga watoto wenye akili na maarifa na ufahamu. Kuna kitu Mungu amekutendea, kuna jambo Mungu amekutendea, inua mikono yako. Kuna kitu katika maombi unakisikia mwilini mwako, kuna kitu unakisikia mwilini mwako katika maombi, inua mkono wako, usiogope kushuhudia. Kushuhudia ni Mungu. Amen. Kushuhudia ni nani? Ni Mungu. Kushuhudia ni Mungu. Kushuhudia ni Mungu. Kushuhudia ni Mungu. Unanyosha mkono wako, unasema kitu gani ambacho ulikisikia wakati wa maombi haya ya kuombea habari za roho za mauti ndani ya maisha yako. Usiogope. Kuna vitu vinashuka na mikono yako inatetemeka.
Ndiyo baba.
Ndio.
Namshukuru Mungu, mwili wangu mwepesi.
Ndio. Mwili wako mwepesi sasa.
Ndio.
Ulikuwa unajisikiaje?
Wakati uko na ubiri nilikaa pale, nilisikia tumbo uko linaniuma.
Tumbo lilikuwa linakuuma.
Afu wakati hapa
Sitaki movement, movement, movement. Tulia sehemu ambako upo.
tumbo uko linaniuma, afu hapa chini nilikuwa naona kama kitu kinashuka.
Kama kitu kinashuka kwenye tumbo lako.
Lakini nilipokuja hapa, nilikuja kusimama uko naomba, nikaona vitu vinafanya vinashuka na mikono yangu kwa inatetemeka.
Na mikono yako inatetemeka.
Kila nikitaka kujizuia naona.
Kila ya kujizuia mikono isitetemeke, unaona inatetemeka tu.
Ndio.
Nini kimetokea sasa, unajisikiaje?
Namshukuru Mungu sasa hivi najisikia niko vizuri.
Unajisikia vizuri? Njoo hapa. Njoo hapa. Fumba macho yako, shika tumbo lako. Roho ya mauti ulikuwa unaharibu maisha yake, toka nje. 1, 2, 3. Nenda kuzimu. Usirudi tena kwenye maisha yake. Kuanzia leo hakuna uchawi wala uganga utakaoharibu maisha yako, na mapepo nimekuondolea, utakuwa hai siku zote za maisha yako. Amen. Pigie Yesu makofi.
Kuna shuhuda nyingine baba hapa.
Ndio.
Anasema kaka, hapa wakati unaomba ile namba 3 sauti ilikata.
Sauti ilikata.
Lakini baada ya kufikisha namba 7 sauti ikatoka na sasa amefunguliwa.
Amefunguliwa.
Ndiyo baba.
Pigie Yesu makofi. Ilifika namba 3 ikakata sauti.
Yakata sauti.
Ikakata sauti.
Yakata, nikaa najisikia kama kutapika.
Kama kutapika.
Ndio.
Nini kimetokea?
Lakini ilipofika namba 7 sauti ilitoka, mpaka sasa hivi najisikia huru.
Unajisikia huru kabisa. Pigie Yesu makofi. Roho za mauti kazi yake ni kufupisha maisha ya watu. Mwingine?
Kuna nyingine hapa baba shuhuda anasema tumbo lilikuwa linamuuma. Lakini kwenye maombi amefunguliwa na tumbo sasa limekata, haliumi tena.
Mpe maiki.
Wakati mmeanza kuombea, wakati mmeanza kutuombea, kuna tumbo lilikuwa linaniuma.
Weka maiki vizuri.
Kwanza wakati nakuja, yani nilikuwa sipo sawa. Kwa tena nilitaka nirudi kwenye ibada, lakini nikasema ngoja niende.
Ndio. Ngoja niende hivi hivi.
Ngoja niende. Nimekaa pale, yani najisikia hata kutapika, na sasa ulivyoanza kutuombea hapa, yani kidudu kimekuja huku kimenichoma mpaka nifanye mpaka kikapotea.
Kimekuchoma. Mbona kikapotea. Sasa unajisikia tumbo inauma tena?
Najisikia vizuri.
Pigie Yesu makofi. Angalia Mungu anavyoponya. Yaani mtu amekuja anaumwa kutoka nyumbani kwake, amefika hapa tumbo haliumi tena. Usikae nyumbani na ugonjwa. Njoo kanisani ndio kuna utabibu. Sema amen.
Amen.
Yesu ndiye tabibu wetu.